Ulipita na ulipopita ubinadamu kwenye kujitahidi kuna kukosa, kuna na kupata. Haya, Abdullah ibn Abbas jamaa wakintolea huja hawasemi kile kiini cha mambo cha Abdullah ibn Abbas msimamo wake alivyo, wao watafanya ule ubaranganya. Abdullah ibn Abbas Ibrahim aliombea Mwenyezi Mungu huyo, Mtume alimshika akamwombea Allahumma faqihu fi din wa allimhu tawil. Basi ndivyo alivyosema hivyo. Sasa si hivyo shekhe, si hivyo. Wewe ukitusifia aliombewa, aliombewa kweli, hiyo dua ni kweli Mtume alimwombea, na lajulikana kwamba kuwa alikuwa ni msomi wa kikweli kweli, lakini kwa alichokosea kwa kujitahidi hatukifanyi sawa kwa kule kuombewa kwake na mtu mwenyewe alivyo. Tunasema vile vile amejitahidi akakosa akapata thawabu, amejitahidi akapata thawabu mbili. Haya, ikiwa kwa kila la Abdullah ibn Abbas tutalipitisha kwa sababu yeye mwenyewe alivyo na kujitahidi kwake. Abdullah ibn Abbas hako kwenye msimamo wa kujitahidi kwa nyama ya punda. Nyama ya punda yafaa kuliwa, ni jitihadi yake pia imesimama hapo kuwa halali nyama ya punda. Abdullah ibn Abbas kwenye jitihada yake pia alizungumza kuhusu masala ya muta, hata katika itijahatu tafsiri hii ya karne hizi zetu za sasa ametaja kauli yake ya Abdullah ibn Abbas, ni jitihadi hiyo. Muta iko mpaka sasa kwa madai ya wengine, lakini si madai yetu sisi. Abdullah ibn Abbas katika masala ya al-istimna, masturbation, ajuzisha haya, twende kazi, kusiolewe sasa, ni kinoo kwenda tu, sivyo? Alijitahidi Abdullah ibn Abbas, lakini ijtihadi siku zote hata ikisadim nasi, sisi tutaangalia nasi ilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye masala ya kuhifadhi tupu kulitoka viwili, illa ala azwajihim au ma malakat aimanuhum. Bas hapo wewe umeruhusika tupu yako kutohifadhi kwa hao. Mke wako utamuhifadhia vipi tupu yake? Wata propaganda za kihurafati bwana. Wajua kuna mambo mengine hizi ziada ziada hii katika dini ndio imeleta matatizo sana ya mtu kutaka mengi bila ya uhakikisho. Utakwenda kuna watu wengine sema haifai wewe unapomwingilia mkeo basi kutazama uchi wako, haifai wewe kumwingilia mkeo kutazama uchi wake. Haya mwaliatoa wapi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingiliana na Bibi Aisha, basi alikuwa hantaza. Ulinjuaje? Ulinjuaje yote hayo? Hao mambo akina ulijuaje? Lakini sasa kiudhai hatutaki shekhe, manake mutatupa taklifi. Na haya mambo ya ghuluu ndio sasa mambo ya kupigwa vita. Zamani ilikuwa vita vyetu vya ghuluu ni ghuluu kwa Shia, walifanya ghuluu mpaka Ali akawa Mungu na Ali akawa stahiki kuwa mtume na Ali akawa stahiki kuwa khalifa. Msione hivyo. Wakafanya ghuluu wa Kristo mpaka Isa akawa Mungu, mpaka Isa akawa mwana wa Mungu. Wakafanya ghuluu Mayahudi, Uzairi pia akawa mwana wa Mungu. Wakafanya ghuluu Waislamu mpaka mtume akafanana na Mungu. Sifikiri ghuluu hizi hazikuja kwetu sisi. Hizi ghuluu mbovu mpaka tukatoka katika dira zilitoka kwa wasiokuwa sisi, tukazivuta na kwetu ikafanyaje? Zikaja. Sasa imekuwa ghuluu imeingia tena kati ya safu ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo pia kila mwenye akida ya Ahlu Sunna wal Jamaa ajue ya kwamba akida hii ni kila kitu pahala pake, ni tashdidi pahala pake, ulainifu pahala pake, kukaza pahala pake, kulegeza pahala pake, kwa sababu wa ile ile sifa tuliyopewa sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kusema kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, wasatia Sikulegeza kabisa mpaka mambo yakaharibika, pia sikupinda kabisa mpaka mambo yakatoka dirani. Ni kwa kuwa kila kitu pahala pake, hata kwenye kutoa. Usitoe mpaka ukaambiwa wewe ni musrif, usizuie mpaka ukaambiwa wewe mbakhili. Kwa hivyo msimamo wa kati na kati, panapostahiki kutolewa utoe, panapostahiki kuzuia usitoe, usitoe. Ndivyo ilivyo. Lakini sasa ghulu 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 mpaka kisha tutatoka dirani. Sasa useme ghulu ya kwamba kwa hapana, jitahidi wewe bwana katika kumwingilia mke wako, jitahidi iwe chupu yako hukuiangalia na chupu yake hukuiona. Utaleta miujiza kijini, utaleta miujiza kishetani. Hebu naambia, nani aweza kufanya hivyo? Nani aweza kufanya hivyo? Na simvachuva dini nno waweza kufanya hivyo? Hivyo wewe waweza mtana nzima kuanzia fajiri mpaka uswalishe uwe hukupeka jito kumwangalia mzee wako? Waweza kufanya hivyo? Usifanye ghuluu katika dini, lazima tuambiane. Lakini ajabu upate hawa kwamba kwa katika watu wanaoitakidi kwamba kwa itikadi yao ni itikadi ya Ahlus-Sunna. Tusipeleke watu ovyo ovyo mpaka tukawatoa katika dira. Abdullah ibn Abbas hili la kutoa manii kwa mkono kalijuzisha, tena akaifanya kwa barobaro, akipata dharura ya hilo afanye, ni ijtihad ya kutoka kwake. Je, barobaro asiyeweza kuoa na anayechelea yeye ya kwamba mimi nisipooa nitaingia katika zina, basi afanye masturbation, itakuwa kweli ndio dini hivyo, ni dira hizo? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu hakupatikana nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumlenga huyo huyo barobaro. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Ya maashara shabab man istataa minkum alba'ata faish falyatazawwaj, natija fa innahu aghaddu lilbasar, kuoa ni hifdhi ya mato, wa ahsanu lilfarj, vile vile ni hifdhi ya chupu. Faman lam yastati fa alayhi biish istimnai. Faman lam yastati, mbona hakunena Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija, ajilazimishe na kufunga ndio kuhifadhika kwake. Kama ingekuwa na hili limo angelitaja. Kwa hivyo istithna ikapatikana pale pale. Lakini hebu angalia shekhe, ukasema mambo lao watatazamwa kwa kina, hatuleti matatizo hata katika misikiti yetu ya kisunna. Mbona sasa imetoka matatizo chungu mzima? Ni kwa sababu hakuna kina katika kuangalia mambo. Ukiangalia jambo tu udhahiri ni hili, twende kazi, unalisukuma kwa umma ili tu umma upate kusema kwamba kwa hili jambo pia na wa kwanza alolitoa ni mtu fulani kwa kusoma pahala fulani. Shekhe, hii taasub ndio ilotuleta sisi kiwango hiki. Taasub ya shekhe fulani tu, taasub ya mwanachuoni fulani tu ndio imetupelekea kuleta matatizo makubwa sana na kuleta vijijambo vidogo vidogo, tukafanya mambo makubwa mpaka watu wakatoka katika dira kabisa. Sikilizeni wanazuoni waheshimiwa wanavyosema. Pana suala ambao nafikiri katika kikao chetu cha juzi hapa tuliwahi kusema hilo la watu kutaka kusema mke asimuangalie mumeo, mume pia hizo taklifi hizo, ghulu hizo. Uko msimamo wa wewe kuwa ni haramu kulifanya hilo la yani alistimna'u bil yad. Lakini lao utaulizwa, hai mkeo ndiye akufanye wewe, mkeo ndiyo akufanye wewe, itakuwa ni halali ama ni haramu? Ni masaili yako katika vitabu, ni masaili yako katika kifiki. Ndipo napeleka meseji yangu kwa wale ambao yataasabuna bisheikhi muayyan wa bimadhhabi muayyan. Chungeni, elimu ni bahari. Chungeni sana, ilmu ni bahari. Unavoona sivyo inavyoonekana na wengine. Uweza ukawa hiyo fikra yako tena pengine finyo umeishika kinamna hii, na ikawa pana masala chungu mzima ya kuzunguka wewe huyajui. Usifanye haraka, hususan fatwa mbele ya umma. Wanazuoni wamelipitisha hilo ya kuwa kwako wewe kujitoa manii kwa mkono ni haramu, kwa mkeo kukutoa si haramu. Wamelisema hivi. Haya kinaambia wametegemea simamo gani? Shekhe, Wewe ukipewa ujuzi wa wanazuoni namna walivyostambiti masala kupitia kwa dalili utashangaa, na mengine wewe yatakufanya upige kelele, hususa kwenye wakati wetu huu. Wametegemea aya walladhina hum lifurujihim hafidhun illa.